Kazini, nimewaruhusu kuoa, nimewaruhusu kuoa hata kwa 300,000. Nakwambia nitasimamia harusi yako ukitaka. Siku unayotoa mahari ndio siku utakayokufungisha ndoa. Jana kina Yohana Njombe kule wamefungisha ndoa, wameoa. Yupo pale Yohana na mke wake Makoba kule. Mke wa Yohana huyo aliyekaa mbele hapa, huyo hapa aliyekaa mbele hapa. Wameoa jana, jana harusi imefungwa. Hawa hapa wamekaa pale. Kuna shida gani? Nimeamuru kama unaishi una mitamaa, oa, olewa. Unajua pengine ndoa process ni ngumu, sijui na nini. Mimi nimerahisisha. Ndoa ina baraka zote. Siku unayoenda kutoa mahari, unayoenda kutoa mahari, siku hiyo hiyo mwite na kaka yako na baba yako na ndugu yako, twende tunamtuma na zawadi au Alex au Robati au Amoni, tunamtuma. Mnapofika kule mmetoa mali, mmekabidhiana, imeisha, mmeshakubaliana. Hapo hapo tunaanza kuwaombea baraka, wazazi wanakupa mikono, mnatoka hapo nyumbani. Tunakuja Jumapili hapa na shati ya kitenge, mwingine ameshona kitaifa, mmeshametisha. Mnapofika hapa ndio tunawapitisha mbele, tunawatangaza mbele ya kanisa, tunaomba kwa ajili yenu. Kama kuna mtu ana zawadi, anakupa na zawadi. Mkitoka hapo maisha yanaendelea. Nimetangaza ndoa rahisi kiasi hicho. Kunguni wewe ukae ni kanisa unazinizini kama mbwa za kilabuni, nitakuja kukutoa kwa lugha mbaya. Wewe fahamu tu. Mimi nataka uliye serious. Mimi nataka uliye serious. Ndio maana nawapa muda, siongozi sana kwa siku mbili au tatu. Na kuacha muda mpaka ifike mahali unaanza kukubali kushona vazi hili, manake umeanza kuwa tayari kuonyesha kwamba mimi ni wa njia ile, niko tayari kupata hasara ya maisha yangu na vitu vyangu, lakini nifunue maana ya neno la Mungu duniani. Sasa kwa sababu hamunielewi, mnashona shona tu kwa sababu unafikiri ni sare ya wacheza muziki, unafikiri ni sare ya watu wa kwa Diamond. Ngoja nionyeshe mfano. Lete hiyo simu.
Halo.
Hello baby.
Haki ya Mungu nani?
Safi, habari ya leo?
Eh?
Uko wapi?
Jobu.
Uko Jobu?
Niko Jobu.
Nataka tuonane bwana.
Jobu.
Nataka tuonane.
Unasema?
Nataka tuonane.
We. Hii namba ni sahihi au?
Kwani umeisahau namba yangu hujasave kweli?
Mimi niko kazini.
Kwa hiyo nije hapo hapo.
Alafu
Mimi Elia.
ndio, alafu
Ah, sina nataka tu nikuone.
karibu vinywaji.
Asante basi.
Halo.
Asante basi, nakuja.
Haya, karibu.
Elia, huyu nani yako? Huyu nani yako?
Huyu dadangu tu wa
Ni nani yako?
Dadangu sio dadangu wa tumbo moja, ni dadangu tu wa karibu. Nimeacha mzee mbona.
Ni nani yako?
Huyu dadangu tu ambaye tunafanya biashara hapo karibu.
Simama juu.
Niache mzee.
Toa kiti cha nyuma. Sogea nyuma hatua mbili. Anza kuelekea mlangoni pale na simu nakutana nayo pale. Sijakufukuza moja kwa moja. Nataka nitatuma watu wafanye confirmation. Huyo ni dada yako kivipi na mna mahusiano naye kivipi? Ndio utarudi hapo. Ila sasa hivi sepa. Imani hii.
Imenigharimu, ni kitu ambacho siwezi kukidondosha kwa siku mbili au tatu, na wala siwezi nikaja kuona fahari ya kujaza kundi kubwa wakati nilipoteza mtoto nikiwa naamini heri niwe na watu wachache lakini walionyoka. Katika kitu nilikataa, siwezi kumtoa mtoto wangu sadaka ya mimi kustarehe duniani. Na ndio maana hata ushauri wa wauaji wanaonitesa wanasema maneno yako ni ya kweli, ila punguza. Nasema ungeniambia punguza kabla mjaua mtoto, inawezekana ningepunguza. Kuacha kusema yale ambayo mnayajua ni ya kweli, na kwa hayo mmeua mtoto, siwezi kuacha. Itakuwa nimetoa sadaka mtoto, itakuwa nimetoa sadaka, maanake ndiye aliyekuwa anasababisha niongee hata ambayo hamtaki. Alimana mnayakubali ni ya kweli, ni ya haki, mmeua mtoto, nimalizie na mimi. Sio nikaishi maisha nimemtesa mwanangu mpaka nakuja kufa, mpaka nakuja kuuawa. Nimehubiri maneno ya kuonyesha azaliwe, atokee mtu atakayekuwa alama ya msalaba duniani, atakayekuwa alama ya Biblia duniani. Nimehubiri kwa jasho na damu. Alafu leo hii ufikirie tu kirahisi, mchungaji ametingwa, anahitaji watu wa kuungana naye ili tuwe wengi kanisani. Sasa hivi amepoa, hafuatilii fuatilii. Wewe shika adabu yako, shika adabu yako. Dhambi ya zinaa, dhuluma na dhambi ya nini? Dhuluma na dhambi ya nini? Yaani mimi nikikuona unamfanyia mtu kile ambacho hupendi kufanyiwa, unamuumiza mtu, unamuonea mtu, unamfanyia na ujele, hapo utaniona na kofi ambalo hujui lilikotoka. Nisipokupiga linaloitwa la kimwili, nitakupiga linaloitwa la kiroho, nitakutwanga maneno hapo, hautaona hata mbele nakuhubiria. Mimi tuje tuwe watatu sawa, tuje tuwe watano sawa, tuje tuwe 1000 sawa, lakini nafikiria kitu kimoja, mpaka dakika ya mwisho sura ya kanisa duniani iwe inaonekana mpaka dakika ya mwisho. Hata kama tutashindwa, tuonekane tunataka. Kushindwa tumeshindwa, lakini tunataka. Kama na shida kusali kanisa hili, atawatafuta walio karibu naye. Kama hana, aondoke mazima. Sikia, mimi nimekuchagulia kitu cha kufanya. Naomba mwambie jirani yako, kanisa hili sali, abudu, unayetaka umpende Mungu, uwe karibu na Mungu kuliko sisi wote. Ukiamua kushona mavazi haya, uwe umejipambanua kwamba umeingia kwenye watu, kwa watu wanaoshindania kumpenda Mungu kuliko mwingine yoyote. Tusikuone kwenye jitihada, tusikuone kwenye mitikasi, kwenye mipango ya aina yoyote iliyo michafu, ukiwa unavaa nguo hizi. Maria, kuja hapa kusali tu na miguo yako ya kimaraya njoo. Kaa hata miezi 5, kaa hata miaka 10. Ukianza kuvaa hii nguo, hii nguo ni takatifu. Ukianza kuvaa hizi nguo, hizi nguo ni takatifu. Hizi nguo ni wakfu na taarifa. Tulioamua kuvaa hizi nguo, tumeamua kuwa picha ya neno la Mungu duniani. Hata kama hatujawa, lakini tumeamua kuwa. Kwa hiyo leo simechukua moja simu. Wewe hapa sisachukua. Sasa unajua kwa nini? Huyu mwenendo wake tangu nikague simu yake haujabadilika. Ameongea siku za kuja kanisani, lakini ujanja wake uko pale pale. Mbili, mimi nikiingia kwenye simu yako Nikakuta message zote zimefutwa. Message zote hazimo. Hiyo simu siwi na uhakika nayo. Kwa nini zifutwe message? Ni ushuhuda. Message ni hata kama kuna mtu alikosea akakutafuta, jibu ulilomjibu au kimya ulichomnyamazia ni jibu tosha. Lakini sio wewe unaandika message HINLM mwe, ni wewe. Kibinti kimevaa suruali kwenye simu yako huko na kisalimia, ni wewe, na message ni hiyo tu. Sijasoma tu hapa, nilikuwa nimetuma muda sio muda mrefu, kwa sababu kwenye WhatsApp kote uwanja hauna kitu. Kwenye message za kawaida uwanja hauna kitu, iko message moja tu, huyo huyo ve ndo ametuma hey. Manake sasa si mnanichezea, mnajua tunaenda kanisani, mchungaji anaweza kukagua simu saa yoyote. Kuna mmoja ndio alikuuliza, hebu sasa wewe simu yako anakagua, leta simu yangu. Fungua WhatsApp, fungua kwenye message.
Nafunguaga muda wowote mimi baba, nashinda nazo.
Fungua WhatsApp, fungua message. Fungua hapa, soma nataka kusoma. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa lugha ya upole, nayo lugha nyingine. Kucheka cheka kwangu na kulia kwangu msikugeuze na kudhani nitabadilisha uelekeo wa imani yangu. Usidhani, usifikiri, usitazamie hilo. Imani hii imenigharimu mtoto. Imani hii imegharimu maisha yangu. Niko hivi, niliapa kwa hivi, na wote wanaonifuata sharti wajikane, wabebe msalaba kisha wanifuate. Sijakwambia uje tu ambaye hujawahi kuzini. Lakini saa unapofanya commitment, tunajicommit, unajiweka kwamba mimi sasa niko pamoja na wewe, unajiungamanisha, nitatembea nyuma yako. Hiyo saa wewe umehesabu gharama. Sasa na akili zetu zinawaambia mchungaji atabaki peke yake. Kwani nilikuta na nani? Na ndio maana nasema shinda na Biblia, tembea na Biblia, utaandika message ya uzinzi ya kizinzi huko. Leo msinichoshe, sijataka kuchukua simu zenu zote. Na kile kinaweza kuambia mchungaji basi alinifanyia ndio maana amesimama. Jaza wewe. Ila mimi ninachojua nimesimama kujaribu kuamsha moyo wako. Nena vote. Na za umalaya. Si nimkataza? Si nimkataza? Eh? Unasemaje? Anasemaje? Anapatikana kwa sababu kwenye message ya kawaida ambayo hujasoma ameandika hey. Huyu atapatikana. Ngoja niweke vocha. Atapatikana huyu. Na uliyekuja mgeni ndio unijue, alafu hesabu gharama. Unaweza kusali kanisa hili, sali utaki sepa. Jaza hiyo vocha tena, mjazia bure. Hata kama ni 1000 jaza. Weka namwekea bure. Mimi nataka mpaka simu yako iwe alama ya neno la Mungu, alama. Kwa kuwa Biblia hii ni aibu. Hii Biblia ni nini?
Zimebeba umalaya, ukatembea nazo nje kule. Nimekwambia umeacha. Na kutimua leo. Acha nipige hii simu hapa. Itakachoongea cha hovyo umekwisha. Na kutimua leo. Kama kuna vitu vyako umeviweka mbali, anza kuweka karibu. Nikuandae. Kama kuna vitu umeweka mbali, anza kuweka karibu. Na kutimua leo, ukiinuka hapo hautakuja kuona huu mlango mpaka unakufa.
Ameni.
Hebu mwambie jirani yako, usimzoee mchungaji. Wala usimchukulie poa. Usimzoee. Usimzoee. Ni yule yule jana na leo na hata milele. Muulize huyo mmoja anashuti hapo. Juzi mamake kasema sema naye, kasema sema naye. Ana mambo yake anafanya fanya kwa mume wake kule. Asubuhi kuna kucha anatuma message, nimeenda kumsalimia mama naumwa. Ameondoka, nimemwambia mama yake usimtumie ujumbe wowote wala usimpigie. Ananichanganya sana, ananichanganya. Baki anakuchanganya kichwani. Ukitoa huko kuchanganywa ukakuweka kwenye simu, umekwisha. Sio kutoa kuchanganywa unaenda kulala naye. Ukikutoa huko kuchanganywa ukakuweka kwenye simu, umekwisha. Na kwa sababu hamtaki kutembea na Biblia, mnataka kutembea na simu, na mimi nitakomaa na simu zenu. Kwa sababu hii kilikuwa kioo cha kupekua maisha yako, kioo cha kuyasafisha na kuyatakasa maisha yako. Hiki leo mmeamua kusema kwamba hapana, hata kwenye simu kimo, weka pembeni, mtakomana mimi na simu yako. Sitakagua kwenye Biblia iliko. Utaki sepa kwenda zako. Nataka niongee hata na lugha za barabarani ili pengine ndio uielewe. Jamani, umeanza tu kwa upole, somo lilikuwa zuri. Huruma ya Mungu ni hasira at the same time. Kuna vitu naongea kwa huruma hapa, lakini ndani ya moyo nakuwa nimeshaumia. Nakuwa na uchungu, kwa sababu wakati mwingine unajaribu kuangalia, kwa nini siaone mashindano ya imani kwenye sura za watu? Ni kweli mnajitahidi, lakini kwa nini haui mbele ya wengine wote? Kwa nini wewe si lugha ya kanisa hili? Matendo yako ya sasa yamezidi ya kale. Kwa nini? Mimi mara kadhaa nimewambia, ukombozi hautatokea kwa mchungaji, utatokea kwa mtu aliye na moyo wa kusema Mungu nitazame mimi, utuokoe sisi.